Naam, habari za wakati huu na karibu katika Mizani ya Wiki. Mimi ni Faraja Sendegea. Maslahi ya waandishi wa habari na madeni ya taasisi mbalimbali za serikali kwa vyombo mbalimbali vya habari ni miongoni mwa hoja ambazo zilichukua nafasi katika kilele cha siku ya kimataifa ya uhuru wa vyombo vya habari. Maadhimisho haya kwa Tanzania yamefanyika pale Dodoma. Madeni, maslahi linaweza kuwa jambo moja, lakini jambo jingine ni nafasi ya waandishi wa habari katika kuhakikisha kwamba wanakuwa suluhisho la changamoto mbalimbali za kijamii ama za kidunia. Bila shaka hii ndio maana halisi ya kuwa na kauli mbiu inayosema uandishi wa habari na changamoto za mabadiliko ya tabia nchi. Sasa ni kwa kiasi gani nafasi hii tunawajibika nayo? Hii ndio hoja ambayo inatuleta pamoja katika Mizani ya Wiki. Hapa studio tumemwalika Rosemary Mwakitwange, huyu ni mwanahabari mkufunzi. Karibu sana.
Asante sana, nashukuru.
Sijakuona siku nyingi kwenye majukwaa.
Nimezeeka.
Karibu sana katika,
Majukwaa nimewaachia vijana.
bila shaka bado tunahitaji kuvuna kutoka kwako kwa maana ya hekima.
Amina.
Na pale Dodoma katika studio zetu tunaye Ernest Sungura, katibu mtendaji wa Baraza la Habari Tanzania MCT. Sungura, karibu sana katika Mizani ya Wiki.
Asante sana Faraja.
Na pia huko Dodoma tunaungana pia na Mobhare Matinyi, huyu ni msemaji wa serikali. Labda nianzie kwako Sungura. Hili swala la maslahi ya waandishi wa habari si geni kulizungumza tunapoadhimisha siku kama hii. Limekuwa likijirudia likijirudia mara kwa mara. Labda nipate mtazamo wako kidogo, ni namna gani ambavyo tunaweza tukafika mahala sasa tukazungumza nafasi ya vyombo vya habari kwenye utatuzi wa changamoto badala ya kubaki kwenye eneo moja kwa miaka mingi la maslahi maslahi maslahi. Tunatokaje hapo?
Ya, asante sana Faraja. Ninafikiri namna pekee ya kutoka kwa uhalisia inabidi ianze na mwekezaji kwa mtazamo wangu, kwa sababu vyombo vya habari vimeanzishwa na huwa kuna mjadala hata wa kufikiria ni huduma au ni biashara, lakini kuna wakati tunakubaliana kwamba ni vyote viwili, kwamba ni huduma na ni biashara, kwa sababu ukiwatazama wawekezaji wengi katika vyombo vya habari pia wanaangalia kupata faida, na ndio maana wanaweza wakajikita katika hicho kinachoonekana labda ajira zilizo nafuu kwao, ili waweze kupata faida zaidi, kama kweli kuna faida inapatikana katika biashara ya vyombo vya habari. Lakini kwa upande mwingine pia tunaiita kuwa ni huduma, na ndio maana wakati mwingine kuwa na vyombo vya habari vya umma vinalenga kuhudumia zaidi, kwa maana ya kutoa taarifa kwa ajili ya wananchi waweze kufanya maamuzi ya maisha yao ya kila siku. Sasa mimi nimesema ufumbuzi halisi kwa swala hili la maslahi ya waandishi wa habari linatakiwa lianze na mwekezaji, kwa sababu bila kuwa amefanya utafiti wa kina kwamba atahitaji rasilimali watu, rasilimali vitu, rasilimali muda na vinginevyo, vyote hivi ni gharama. Sasa lazima awe ametathmini gharama halisi na kuona umuhimu wa kuajiri watu ambao ataweza kumudu kulipa na akatengeneza faida anayokusudia kuitengeneza. Na hata ikitokea katika kile ambacho siku hizi kinasemwa kwamba vyombo vya habari labda kuna serikali haivilipi, kutokulipwa na chanzo kimoja cha mapato, hicho ni kitu kimoja tu, kwa sababu bado mwekezaji angestahili afikirie namna nyingine ya tofauti kuliko kufikiria tu kwamba yeye pato lake kubwa analitegemea kutoka kwenye chanzo kimoja. Na hiyo ndio inayoweza kuvutia uwekezaji wenye ubunifu ambao bado utalenga pale pale kwamba huwezi ukatekeleza mradi wako uliouanzisha pasipo kufikiria rasilimali watu, na rasilimali watu lazima uweke kipaumbele, uwape mkataba, mkubaliane na utende haki kwa kuwalipa kile ambacho wanastahili kulipwa. Kwa hiyo suluhisho la kweli la kivitendo kwangu mimi, ili tusibaki kuongea maneno tu na kusukumia mpira kwa serikali, ni wawekezaji wenyewe ndo wajitambue, wajue wajibu wao, ili watengeneze biashara yao inayoweza kulipa na kukizi maslahi ya waandishi wa habari.
Nakushukuru Sungura, nitarudi kwako. Ngoja kabla sijaenda kwa msemaji wa serikali nije hapa studio, Rosemary Mwakitwange. Ukiangalia kauli mbiu inasema uandishi wa habari na changamoto ya mabadiliko ya tabia nchi. Na hapa haraka tu unaona kwamba ni kauli mbiu inayoileta Tasnia kwenye uwajibikaji zaidi, lakini kinachojadiliwa zaidi ni maslahi ya waandishi wenyewe. Tunawezaje kubeba wajibu wakati wa kilio cha maslahi?
Mimi nasema tu kwamba mjadala ni sahihi, lakini binafsi labda nitakuwa na maswali na mimi hata wakati naendelea kujibu kama njia yangu ya kujibu. Kauli mbiu hii kwanza tujiulize imetoka wapi? Nani ana own hii kauli mbiu? Ni global? Ni country perspective? Na wewe unaeletewa kauli mbiu, umekuwa na nafasi gani ya kuihalisisha kwako kiasi kwamba useme sasa hii iendeane na maslahi, wajibu na maslahi. Lakini sitaki kutokuchangia swali lako la kwanza ambalo kaka Sungura amelijibu vizuri. Tatizo ni kiini. Mimi niseme kwamba kiini ni wazo la biashara ndio litakalokupelekea mfumo wako wa uendeshaji, wanasema innovation business model, namna gani ya kuendesha kile chombo itakuweza kuleta maslahi. Tunafahamu wakati habari inaanzishwa, kina jenerali wanaanzisha habari, wao walikuwa na lengo lao, kiini chao kilikuwa ni nini? Walikuwa ni kero ya kutokupata uhuru wa kuandika wanavyopenda, tena wakaanza na gazeti la Dira. Wakati TBC labda inaanzishwa, lengo lilikuwa ni nini? BBC, Nipashe, Shihata ilianzishwa kwa sababu walikuwa na agenda. Foundation ilikuwa ni habari ya sauti za wafanyakazi. Wafanyakazi waajiriwa walitafuta sauti zao. Kwa hiyo tunapokuja kumwangalia mwekezaji, Kaka Sungura ametumia the right word ambalo lenyewe ni tatizo. Huwezi kuwa na mwekezaji kwenye chombo cha habari, kwa sababu kimsingi chombo cha habari si eneo la kuwekeza kwa maslahi ya monetary benefit, ni sehemu ya kuwekeza kwa results za mabadiliko ya maisha ya wengi. Kwa hiyo ndio maana nasema ni swala pana sana, na ndio maana hata tunapokuja kulilinganisha na kauli mbiu ya mwaka huu, sikupata nafasi ya kuichambua sana, nimefanya tu kama kupitia, na haswa nilipoangalia tamko, risala ya waandishi wa habari TEF kwa serikali, imenitisha sana. Mwandishi wa habari na uhamasishaji wa kuzuia matumizi ya misitu kwa kutumia gas. Nani amesema kwamba biodiversity can only be solved na gas? There's so many, so many mambo mengi ya kufanya, ni program ya mambo mengi. Kwa nini tunaangalia hicho?
Hiyo ni moja kati ya mengi.
That's a why one. Kwa nini uje na hiyo?
Tumeanza na moja labda.
Kwa nini hiyo? Kwa sababu huwezi kuwa na mimi, bahati mbaya mimi ni mtaalamu wa projects, programs haswa tena za mambo magumu. Niliamua kujikita kwenye mambo magumu. Huwezi kwenda na vipande vipande, ni systemic approach ndio inayoleta solution. Kwa hiyo tupak hiyo hapo. Lakini swali umeniambia kwamba kwa nini na tunaonaje wajibu na kadhalika. Exactly. Unaposema, nimechukua note wakati kaka anaongea, dona, serikali, mwekezaji akulipe. What is the quid pro quo? Ili iweje? Ni lazima kuwe na swala la ili liweje. Na hapa naomba nijivunie kuzungumzia experience yangu mimi ya kwenye chombo cha habari ambacho nilivyo wakati naingia ilikuwa ni hayo. Hakuna mishahara, hakuna hiki, kila kitu hakuna. Mwekezaji, mwenye mali. Mimi inanichefua kwa sababu unajiweka wewe sasa kama ni kifaa ambacho hakina thamani. Hauwezi kuwa na malipo pasipo exchange value. What is your unique selling proposition? Wewe mwandishi, mimi nikulipe. Na mimi nilikuwa nasema arrogantly wakati nikiwa kwenye chombo cha habari, kwa nini nikulipe?
Sawa Rose, najaribu kuchukua baadhi ya maneno yako kwa sababu kuna hoja ambayo nilikuwa nimejaribu kuiangalia kwamba inaweza kuanzia wapi, ianzie kwangu mimi mwenyewe kama mwandishi ama ianzie kwa mwekezaji na hekima yake kuamua nilipe vipi. Ngoja nitarudi kwako kwenye wazo.
Mimi nasema ianzie kwenye wazo. Kwa nini kulikuwepo na wazo la kuwa na chombo cha habari?
Na sawa, ngoja tuende kwa msemaji wa serikali Mobhare Matinyi.
Tena ni mwandishi wa habari mkongwe huyo naye.
Mobhare, najua uko kwenye harakati za kiutendaji, uko njiani, lakini tunakushukuru sana Kwa kukubali kuzungumza nasi japo uko safari za kiutendaji. Umesikia kidogo maoni ya wazungumzaji, lakini najaribu kulijenga swali hili katika namna ambayo tutapata mawazo yako vizuri. Kauli mbiu inasema uandishi wa habari na changamoto za mabadiliko ya tabia nchi, na haraka ukiangalia unaona kabisa ni kauli mbiu inayotaka vyombo vya habari vichukue jukumu lake la uwajibikaji katika eneo la mabadiliko ya tabia nchi ambayo ni ajenda ya kidunia. Lakini kilio chetu ni maslahi. Tunawezaje kutekeleza wajibu mkubwa wa kidunia namna hii katikati ya kilio cha maslahi?
Na niombe radhi kwamba nipo katika mazingira ambayo sio rafiki sana, na wakati mwingine hata mtandao utakuwa unakatika. Lakini niseme kitu kimoja katika siku hii ambayo ni siku ya uhuru wa vyombo vya habari ya dunia, tumepata uzoefu kwamba hali ngumu ya kiuchumi ya vyombo vya habari na waandishi wa habari inachangia kwenye kuhatarisha usalama wa waandishi wakati mwingine, na kwa kuwa ni ukweli ambao haupingiki, hata kama tukija na kauli mbiu namna gani ya tofauti namna gani kwenye siku kama hii, bado waandishi wa habari kile kitu kinachowasumbua kila siku asubuhi wakiamka watakizungumza. Kwa hiyo pamoja na kwamba tulikuwa tunajaribu kuangalia changamoto ilivyo pamoja na swala zima la mambo ya mazingira na uandishi, unawezaje kuchangia, utakwama wapi kusaidia katika hili janga la mazingira na mambo ya tabia nchi, hilo lilikuwa likwepeki. Kwa hiyo waandishi wa habari wakaliweka katika mjadala na ikabidi waziri mkuu pia naye atoe maelekezo yake kuhusiana na jambo hilo. Kinachoonekana hapa, imetokea bahati nzuri kwamba ndugu yangu Sungura amegusa nusu moja, dada yangu ameenda amegusa nusu nyingine ya pili. Yani wamezungumza kitu kilichokamilika. Ni kwamba hii sekta ya habari inaweza wakati mwingine tukaifananisha na sekta nyingine ya huduma, mathalani huduma za kisheria, huduma za kitabibu, huduma za kielimu. Kwa hiyo tukaiangalia kuanzia hapo kwamba ukianzisha shule lengo lako huwa ni nini? Ukijenga hospitali wewe mtu binafsi lengo ni nini? Ukianzisha ofisi ya kutoa huduma za kisheria lengo lako ni nini? Kweli kabisa watu wa hawa huwa wameanzisha kwa ajili ya kutoa huduma hiyo ya kitaalamu, lakini pia katika eneo hilo hilo kuna ambao wanaanzisha kwa lengo la kibiashara. Kwa hiyo mtu anasema mimi nimepata utaalamu huu, nisingependa kuajiriwa, nataka niishi, nataka nifanye biashara ya utaalamu wangu. Kwa hiyo mtu anasema ni mwalimu anaanzisha shule, tunasema daktari anafungua zahanati. Kwa hiyo wapo pia watu ambao wanasema mimi ni mtaalamu wa mambo ya habari, kwa hiyo nataka niachane na mambo ya kuajiriwa, nataka nifanye biashara kwenye eneo ambalo mimi na utaalamu nalo. Kwa anapoingia pale, kinachompeleka ni wazo la biashara na anataka tu kufaidika na ule utaalamu alionao. Anakwenda kugongana na mtu ambaye amesema mimi bwana nataka nianzishe chombo cha habari ili kupanua uhuru wa labda wananchi wa vijijini kuandika, au watu wanaoshughulika na mambo ya mazingira wapate nafasi ya kuandika, au wana michezo na wasanii wapate nafasi. Wanakuja wote wanakutana kwenye dunia moja. Huyu ana lengo la huduma au kuhamasisha kitu fulani au kupigania haki fulani, huyu ana lengo la biashara. Wanakuja wanakutana pale. Wakikutana pale sasa kuna ukweli halisi unaibuka kwamba lazima unapoendesha hiyo shughuli uwe na nguvu za mtaji ili uweze kupata sasa rasilimali watu, vifaa na mambo yaende. Hapo ndo kwenye shida inakuja sasa. Kwa hiyo unakuta neno mwekezaji linabidi litumike kwa sababu tutake tusitake kuna kitu cha kuwekeza. Sasa ingekuwa tunaweza kuendesha vyombo vya habari kwa kutumia utaratibu wa NGO, asasi zisizo za serikali, kwa hiyo kukawa kunatolewa fedha fulani zinaendesha gazeti na nini, tungeweza kuimarisha sana upande huo wa kutoa huduma za habari, na kukawa kuna mifuko inachangia, kuna mashirika yanachangia, kuna watu wanaotoa misaada ya kuhamasisha jambo fulani wanachangia. Kwa mfano, limeanzishwa chombo cha habari cha kuhakikisha kwamba kinataka kuhamasisha kilimo bora nchini. Basi zikaibuka asasi zikawa zinalipa mishahara wafanyakazi wa hicho chombo cha habari, zinatoa gharama za uchapishaji na kadhalika. Lakini sidhani kama tumeshafika hapo. Hivi leo malipo wanayolipwa waandishi wa habari kwa kuandika habari moja yanafanana na niliyokuwa nikisimamia watu walipwe nilipokuwa kampuni ya Business Times Miaka 25 iliyopita, napigwa na butwaa kabisa.
Sawa.
Yani ni vitu vya kushangaza. Kwa hiyo sasa hii hali, kubali tu kwamba tupo katikati ya biashara ambayo ni ngumu. Sasa ni kuangalia tunatokaje hapa.
Sungura Mubari anamalizia hapa kwa kuweka kama angalizo, tahadhari ya kwamba kama tunafikiria chombo cha habari kama huduma, lakini tukumbuke sasa sura yake imebadilika, sasa inakwenda katika sura ya kibiashara, na kinachomsikitisha ni kwamba kuna malipo ambayo anayakumbuka zamani sana, lakini mpaka leo ni malipo hayo hayo, maana yake huyu mwandishi hajakumbukwa. Je, ni hoja ya ambayo anaisema Rosie hapa, je, thamani ya kile anachokitoa dhidi ya kile anachopaswa kulipwa? Baraza la Habari lina eneo fulani ambalo linaweza likazungumzia jambo kama hilo. Nisikie maoni yako
Sisi Baraza la Habari Tanzania kimsingi tunajikita zaidi kwenye kufuatilia kwa karibu maadili na weledi wa waandishi wa habari.
kuliko maslahi.
Kwa maana nyingine lazima tuyazungumze kwa namna, kwa sura tofauti.
Sawa.
Kwa mfano, unawezaje, maana mimi kwa mfano mwisho wa siku nitasema kuwe na uhuru wa uhariri katika vyumba vya habari, na uhuru wa uhariri una maana ya kwamba hawa wahariri watakuwa wanataka kuibua masuala mbalimbali katika jamii yenye manufaa kwa jamii na kwa taifa kwa ujumla, na yenye kuleta mchango katika kukuza demokrasia ya nchi. Lakini ili hayo yatokee, ni lazima wawapange waandishi wao ama chombo cha habari kijipange sawasawa kuwatuma waandishi kwenda kujichimbia, na hiyo ndio tunasema kuandika uandishi wa habari wa matakwa ya jamii ama uandishi wa habari za uchunguzi wa kina. Sasa hapo tayari inakuja swala la gharama, na sisi Baraza la Habari la Tanzania tunachoangalia mwisho wa siku ni kwamba kama kuna mhariri ambaye anaelewa wajibu wake kweli, akiwa amewezeshwa kwa maana ya rasilimali pesa, ataweza kuibua masuala ambayo yataweza kuwa yenye msaada katika jamii na kwa wananchi kwa ujumla. Na mwisho wa siku tutaona kwamba kuna weledi ambao umezingatiwa kwa maana ya professionalism, na kuna maadili yatakayozingatiwa. Lakini sasa hivi hata huo usimamizi ambao tunasema baraza tunasimamia, bado ukiangalia, ndio maana nasema ni sura mbili, utakwazwa na rasilimali pesa, kwa sababu huyu ni mwandishi ambaye anaweza kuambiwa haya, kachimbe kitu, katafute kitu, lakini anakutana chanzo cha habari ambacho kwa njaa alionayo ndicho kinakuwa chanzo cha yeye kumpa pesa. Sasa unatarajia atafanya nini? Kwa hiyo tayari maadili yanaanza kuvunjwa hapo na tayari weledi unaanza kupotea. Kwa hiyo bado sisi Baraza la Habari la Tanzania kuungana na wenzetu wengine kufikiri kwamba vyombo vya habari tuvisaidie namna gani vitoke hapo vilipo, kwa sababu tutakachotaka kukiangalia mwisho wa siku ni weledi umezingatiwa na ni maadili yamezingatiwa, lakini bado yanakwazwa na masuala haya ya kifedha. Na namna ambayo mimi naifikiria, maana hata msemaji mkuu wa serikali hapo ndugu yangu Matinyi ameishia tu mahali ambapo pia ni kama swali, tunatokaje hapo, tusaidie namna gani kutoka hapo. Nimefuatilia hata maelekezo ya waziri mkuu jana, hata waziri wa sekta husika akisisitiza kwamba wanaotakiwa kulipa walipe na watawafuatilia ili walipe, na hiyo ni upande wa serikali. Na najua kwa kweli labda ni zaidi ya 80% ya mapato ambayo vyombo vya habari vinapata vinatoka kwenye vyanzo vya serikali, lakini bado mimi nitaiweka hii kama changamoto kwa wawekezaji, na ndio maana nilianza na swala la wawekezaji. Na namna pekee kwa wawekezaji ni kufikiri kivingine. Matinyi amedokeza habari ya mabadiliko ya kiteknolojia. Sasa lazima wayatumie mabadiliko ya teknolojia kufikiri kivingine. Kuna modo mpya ambazo zipo, na nakumbuka pia kuona mahali walikuwa wanajaribu kujadili, nadhani ilikuwa kwenye jukwaa la wahariri, modo zaidi ya 14, 15 hivi. Sasa kati ya hizo modo lazima sasa watu wachague modo ambazo zinastahiki, lakini kama wawekezaji watajitenga na uwekezaji wao na kufikiri, wasifikiri kama inavyotakiwa, basi hawatatoka hapo walipo, maana mimi bado nitarudi kwao. Na hata hili ambalo dada yangu Rosemary Mwakitwanga amelisema kwamba mwandishi au mwajiriwa analeta thamani gani katika chombo cha habari alichoajiriwa. Bado mimi nitarejesha kwa wajibu wa mwekezaji, kwa sababu ni mwekezaji ndiye anayetakiwa afikirie kwamba ameweka rasilimali watu pale, mbali na rasilimali zingine. Sasa hii rasilimali watu lazima aiweke katika mazingira ya kuiwekea viashiria, kwa maana key performance indicators, ambazo zitamwajibisha mwandishi au mwajiriwa atekeleze wajibu wake kuongeza thamani katika chombo cha habari.
Sungura, nitarejea kwako. Hii ni hoja ya msingi ambayo nitatamani kusikia maoni ya Rosemary hapa kabla hatujaenda kwa msemaji wa serikali, kama mambo yatakuwa mazuri mahala alipo. Lakini kabla sijakupa nafasi Rose, hii ni kilele cha uhuru wa vyombo vya habari kimataifa, na tumepata kusikia sauti za watu ambao hata si wa Tanzania, nje ya Tanzania, wanazungumza lugha inayofanana na kinacholalamikiwa na waandishi wa habari wa Tanzania, na pia waziri mkuu aliyekuwa mgeni rasmi katika tukio lile la Dodoma pia akazungumza. Huyu ni mwandishi anaitwa Sadamu Mubalile, mwandishi wa habari kutoka nchini Uganda. Anazungumza kitu ambacho kinafanana na kilio cha waandishi wa habari katika maeneo mengi ya Afrika.
Ni malipo duni. Unakuta kwamba vyombo vya habari kulipa pesa kidogo sana kwa ajili ya wanahabari, na ni jambo ambalo kidogo linafanya taaluma yetu kama ya wanahabari na vile vile motisha ya wanahabari kuwa chini kwa ajili ya malipo ambayo ni duni. Sasa letu ombi ni kwa wamiliki wa vyombo vya habari kulishughulikia hili, lakini isitoshe pia wanahabari wengi wanafanya kazi bila mikataba. Ni mmiliki wa chombo cha habari anaweza kuamka siku moja tu na kusema kwamba wewe leo basi tosha, hauna kazi tena, na hautampeleka kotini kwa sababu hauna mkataba na hicho chombo cha habari.
Hata sijui nisemeje, nimezisikia, lakini niseme tu mimi ni sio mwanasiasa. Narudi pale pale kusema thamani ya uandishi ni nini, na mimi nataka kuamini kwamba chombo cha kusimamia waandishi wa habari kazi yake ni advocacy. Kazi yake ni kuhakikisha kwamba wanakuwa sauti ya ushawishi wa kusukuma mbele, kushangilia, kushabikia malalamiko yao kuliko amri. Kwa sababu private sector, mfanyabiashara kama ni mfanyabiashara ana mbinu nyingi sana za kuweza kusababisha asifanye hicho, na ndio maana hajaweza kufanya hicho, hayo marekebisho mpaka leo. Ndio maana ningependa kurudi kwenye swala la msingi, nini kifanyike? Bado nakubaliana kabisa, nimependa kauli aliyotumia kaka Sungura, nimeiandika hapa, uhuru wa uhariri. Haiwezekani, mimi nachoamini na experience yangu ndogo inaniambia kwamba haiwezekani a third party akakusababishia wewe mazingira mazuri. Ni wewe mwenyewe, si jukumu la serikali, kwa sababu ndio maana kukiwa na majukumu ya wengine, ndio maana kutakuwa na mbinu mbinu za kuacha kama alivyo. Tuliona about 2 years ago kuna chombo, fortunately unfortunately, chombo changu nilichokuwa nafanyia kazi zamani kilipelekwa mahakamani na waandishi wa habari wakidai, watu waliokuwa wafanyakazi wa habari walienda mpaka mahakamani kudai. Kwa hiyo nachosemea ni kwamba kwa nini ipite muda wote huu? Na pengine tunajua kwamba sio chombo pekee, kingine bado wana makesi, tunaona sijui watu wa Tanzania Daima walipelekwa, tumeona Sahara walipelekwa. Kwa hiyo ni swala ambalo lipo na ina maana halijaisha, na mimi naamini halitaisha kama litabaki kuwa kwenye mikono ya watu wengine. Narudi kwa mwandishi wa habari, ni wajibu wa waandishi wa habari na vyombo vyao vya kusimamia maslahi yao kupigania kile kitakachofungua funguo itakayofungua matatizo yote, ambayo advocacy na sijui advocacy, ushawishi, lobbying, whatever the tools.
No, aina gani ya kupigana Rose? Tuweke sawa. Advocacy.
Kwa sababu kwa nini wewe ni association? Kwa sababu una uwezo wa kuleta maendeleo. Kama huna uwezo, kwa nini uko pale? Si ndio?
Tunaanzia wapi? Tunaanzia kwenye kutengeneza thamani ya kile tunacho ofa kama waandishi,
Tunaanzia kwenye kupigania uhuru wa uhariri.
uhuru wa uhariri.
Uhuru wa uhariri utakupa uhuru wa wewe kuwa na editorial ambazo zinasababisha mabadiliko, kwa sababu serikali itakuamini. Tuliona wakati wa Rai, tuliona wakati wa vyombo fulani vya habari, kwa sababu waziri mkuu hawezi kukaa ofisini anaambiwa na kila mtu. Atapataje habari za wananchi? Ni pale tu kama chombo cha habari kitakuwa kweli kinazungumzia habari, matatizo, kero za wananchi, zikikiwa kama daraja ambao ndio msingi wa uandishi wa habari, daraja la kuwasemea wananchi kwenye mambo ambayo yanaonekana yanaletewa utatuzi, ndipo nitakapoenda kununua gazeti, nitakapoenda kusikiliza chombo cha habari. Katika mazingira haya ambayo wenzangu wameshasema ya uwazi na maendeleo ya kiteknolojia, hamna mtu anaenda kusikiliza chombo cha habari. Mimi sipati habari kwenye chombo cha habari, habari za Tanzania, napata kwenye Citizen Journalism, napata kwenye mapodcast ya watu wanaofanya tena bila hata kulipa gharama yoyote. Kwa hiyo mazingira haya Hayawezi kubadilishwa na sera za kuzuia, yabadilishwe na sera za kuachilia, kuruhusu nafasi ya mhariri kufanya kazi yake ya uhariri.
Uhuru wa uhariri umezuiwa kwa kiwango gani? Ni swali ambalo pia najiuliza.
Nafikiri wenzangu watakuwa kwenye nafasi sio tu za knowledge but authority kuzungumzia uhuru wa vyombo vya habari kuliko mimi.
Na nikushukuru Rose, na tutarejea baada ya mapumziko mafupi. Nimkumbushe tu mtazamaji kwamba hii ni Mizani ya Wiki na hoja inayotuleta pamoja ni siku ya kimataifa ya uhuru wa vyombo vya habari. Maadhimisho kwa Tanzania yamefanyika Dodoma, lakini hoja ya maslahi na mazingira ya utendaji wa kazi ndio hoja ambayo imetawala sana, lakini kauli mbiu ikitukumbusha kama vyombo vya habari kuwajibika katika kuhakikisha kwamba mabadiliko ya tabia nchi inakuwa ni ajenda. Naam, kabla sijaenda kwa msemaji wa serikali Mobhare Matinyi, nikumbuke tu kwamba Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amezungumza katika miongoni mwa mambo ambayo amezungumza, alizungumzia swala la taasisi za serikali kulipa madeni kwa vyombo vya habari, lakini pia akazungumzia maandalizi ya kuwatumia waandishi wa habari kwa taasisi. Hii ni hoja ambayo pia inatengeneza mjadala, nikichukua hoja ambazo amezizungumza hapa Rose. Lakini kabla sijaenda kwa msemaji wa serikali, hebu tusikilize kauli ya Waziri Mkuu.
Siamini kama kuna wizara haina bajeti ya habari. Hakuna. Wizara zote zina bajeti ya habari. Na kwa hiyo unapotaka kuwa na waandishi wa habari, huwezi kuwaita waandishi wa habari kama hujajipanga malipo yao, stahiki zao kwa wakati. Iwe unaita chombo chenyewe kikaleta watendaji wake, au unamwalika mwandishi mwenyewe aje kufanya kazi yako, huyu lazima apangiwe bajeti. Kwa nitoe wito kwa sekta zote za habari, ili mradi sasa bunge la bajeti inaendelea, ni muhimu kwa wizara zinazoomba fedha kwenye bunge kuhakikisha kuwa vote inayoshughulikia posho za sekta ya habari lazima ziangaliwe na ziwekwe kwenye bajeti, ili unapowatumia waandishi wa habari waweze kulipwa mara moja. Lakini basi niagize kama kuna taasisi zina madeni kwa upande wa serikali, kwa utaratibu ule tutumie kwa TEFA, niagize pia na association nyingine. Waheshimiwa wenye viti 28 mko hapa, hebu taasisi zenu kama zina madeni ya serikali tuleteeni, ili tufanye kazi ya pamoja kuyapitia, tulipe. Hiyo ni haki, lazima ilipwe. Hiyo ni stahiki yenu, lazima ilipwe.
Naam, kuna hoja ya madeni, lakini kuna hoja ya kuwalipa stahiki waandishi wa habari wanaokwenda kutekeleza majukumu yao kama kawaida. Msemaji wa serikali, nakuja kwako nikijaribu kuwaza kwa sauti kwamba nafanyaje sasa mimi kama mwandishi ili kutengeneza ule uhuru wangu wa uhariri, ikiwa ni lazima nilipwe na taasisi iliyoniita kufanya kazi, na hasa kama analysis yangu imekwenda mbele zaidi ya kile nilichoambiwa na taasisi iliyoniita kwamba kuna kitu lazima niende mbele zaidi nifanye analysis, na pengine aliyeniita hata furahi, lakini kanipa bahasha.
Katika utendaji wa kazi zetu kuna mahali panaletaga shida kwamba kuna malipo ya kazi na uwezeshaji, kipi ni kipi, kipi kiachwe, kipi kisifanywe na vitu kama hivyo. Mimi nitatoa mfano tu. Mimi nakumbuka nafikiri mwaka 2001 niliwahi mimi nikiwa pamoja na mhariri mkuu Majira na mhariri wa habari wa gazeti la serikali Daily News, tulikwenda kwenye nchi moja kwenye ara, kwa sababu nchi ile ilikuwa inakuja kufanya kazi fulani Tanzania na nchi zingine za Afrika Mashariki na Kati. Kwa hiyo wakasema wapeleke waandishi waelewe kinachotaka kufanywa na kurudi. Wale walichokifanya, walitulipia tiketi za ndege, wakatulipia na hoteli kule na chakula, tukafanya kazi tukarudi, hawakutulipa ujira. Hapa sasa hivi ninapozungumza tumekuja kwenye ziara kwenye mji wa serikali Mtumba. Hapa Mtumba kuja kuangalia maendeleo ya ujenzi. Hawa waandishi wa vyombo mbalimbali vya serikali na vyombo binafsi tumewatoa mjini kule, tumetumia gari la idara ya habari maelezo. Wamekuja hapa, tunawawezesha waweze kufanya kazi ya kuandika maendeleo ya mji mkuu unavyojengwa. Tuna mifano, tuliwahi kupeleka waandishi Ngorongoro waone nini kinaendelea kule. Mamlaka ya hifadhi ya eneo la Ngorongoro ilitoa basi likachukua waandishi Dar es Salaam ikawapeleka kule, ikawapa fedha za kulala hotelini na wakapata chakula na wakarudi.
Hapa ni uwezeshaji, na ndio Mheshimiwa Waziri Mkuu alikuwa anazungumza kwamba unafika mahali kuna kazi ya kufanywa na waandishi wa habari, halafu hujali kuwawezesha. Kwa hali hii iliyopo sasa hivi watashindwa na wewe lengo lako halitatimia. Lakini sasa ndio inakuja pale waandishi watapokea hiyo, kama unazungumzwa ujira au unazungumzwa uwezeshaji, hapo ndio patakuwa na shida. Kwa hiyo tunaporudi sisi kwenye maadili ya uandishi wa habari, tutakuta kwamba kuna kitu hapo cha kuangalia, na kwamba isifike mahali waandishi wa habari wakadai ujira.
Sawa. Labda kwa sababu nalazimika kukuruhusu ili uendelee na shughuli huko, nisikie tu kutoka kwako kwa ufupi sana.
Halo.
Hivi karibuni tumesikia kamati ya kutathmini hali ya waandishi wa habari, utendaji na uchumi wa vyombo vya habari. Tuko kwenye hatua gani sasa?
Ile ripoti imekamilika mwezi Januari na hatua iliyopo sasa hivi ni ratiba ya Mheshimiwa Waziri kuwasilisha ile ripoti kwa Mheshimiwa Rais ambaye ndiye aliyetoa agizo awali Januari ya mwaka jana, na Mheshimiwa Waziri akaunda kamati mwezi Machi mwaka jana. Na baada ya hapo tunatarajia ripoti itajadiliwa na waandishi wa, nafikiri tutakuwa na kongamano mwezi idara ya habari, maelezo na wadau, tutakwenda kuandaa, alafu itajadiliwa, watu watatoa maoni, wataangalia ripoti na upungufu wapi, kama kuna jambo la kuomba serikali ifanye kitu, serikali yenyewe itaangalia ichukue hatua gani ili kuweza kuokoa vyombo vya habari katika anguko hili la kiuchumi, na tufike mahali pa ambapo patakuwa na ahueni kuliko hali ya sasa hivi.
Nakushukuru sana. Ngoja niende kwa Sungura kabla sijaja hapa kwa Rose. Kuna hoja mbili Sungura zimeibuka. Swala la kumwezesha mwandishi, tuna uchoraje mstari wa kwamba sio malipo na uhuru wake wa kiuhariri unaweza ukawa salama kiasi gani anapokwenda kufanya kazi ambayo amewezeshwa. Manake kuchora mstari wa kuwezeshwa kwa aina hiyo alikuwa anazungumza msemaji na ujira, pengine inaweza ikawa ni ngumu. Tunafanyaje katikati ya mazingira magumu ya uchumi wa vyombo vya habari na waandishi wenyewe?
Suluhu bado iko nadhani kati ya makundi mawili muhimu, na utashangaa nitakuwa narudi pale pale, kundi la mwekezaji na kundi la huyo aliyeajiriwa, huyo mwandishi wa habari. Kuna mambo mengi sana kwenye vyumba vya habari au chombo cha habari ambayo yanastahili yafanyiwe kazi kikamilifu, ili uwiano huu kati ya lengo la kuanzishwa kwa chombo cha habari kwa maana ya kukidhi matakwa ya jamii na namna ya kuleta mabadiliko katika nchi, na huyu mwandishi wa habari mwenyewe aliyeajiriwa, kuongeza thamani ambayo dada yangu Rosemary anaizungumza. Hivi vitu vikifanywa sawasawa na tukaongeza ubunifu kwa maana ya kujiondoa katika modeli ambazo zinashindwa kufanya kazi za kibiashara katika swala la habari kwa ujumla. Maana watu hawataki kuona aibu kwamba kuna baadhi ya biashara ambazo watu huzifunga na kuziacha kwa sababu imefikia mahali imeshindikana tena kuendelea. Tunashuhudia biashara za aina hizo zikifungwa. Lakini inaonekana kama kwenye vyombo vya habari wako watu ambao wanashindwa kufikiri nje ya sanduku ili walete mitazamo mipya. Mimi kwa mfano ningetolea tu mfano, kama nikifikiri biashara nyingine mbadala, kwa kuwa chombo cha habari nataka kukitumia kutimiza malengo ya kuisaidia nchi kwa ujumla katika masuala mbalimbali ya kiuchumi na kisiasa na kijamii, kwa nini nisitafute hiyo rasilimali pesa kwa kutumia biashara nyingine ili nije kutimiza malengo hayo, na wakati huo nikitumia vyombo hivyo vya habari kutangaza mambo yangu, Mimi nakumbuka nilitoe tu mfano hapa ulio halisi, siwezi kujua sasa hivi naendeleaje. Kwa mfano IPP Media ilikuwa iko na product nyingi mbalimbali, sabuni, vyombo vya nyumbani, dawa za meno zile, na zilikuwa zikitangazwa kwa nguvu kabisa katika TV na redio. Na kwa hivyo zile zinatumika kuingiza pesa, lakini pesa ile inakuja kusaidia ajenda ambayo lengo la kuanzishwa kwa vyombo hivyo ndio ilikuwepo kwa ajili hiyo. Sasa ndani yake unaweza ukaona kama vile tunazalisha pia ndani ya vyombo vya habari, lakini inaweza isiwe na ustahimilivu kama ambavyo pia unatumia modeli nyingine ya kuweza kusukuma ajenda ambazo ulianzisha vyombo hivyo vya habari. Kwa hiyo utarudi pale ambapo pia Rosemary alisema Lengo lako la kuanzisha ni nini? Sasa kama lengo lako la kuanzisha unalijua vizuri, litimize basi kwa kuwekeza hapo rasilimali pesa, na hao waandishi wafanye waongeze thamani ambayo itasaidia kutimiza hayo malengo. Kwa hiyo kuna wakati kwa mfano najiuliza hii kuchora mstari unayoisema, uwezeshaji au ni namna gani mtu aweze kukwepa kila anachowezeshwa au kupewa posho na chanzo cha habari. Kwa nini kwanza tufikie huko? Hatupaswi kufikia huko. Tunapaswa tuwe tumesha saidia sisi wenyewe kati yetu sisi tulioajiriwa na wale waliowekeza kwa pamoja kama timu moja, uzalishaji wetu na kutimiza lengo letu ndio itusaidie ndani wenyewe kuwa huru katika mambo yetu tunayoyafanya, kuliko kufikiria kwamba sasa natuma mwandishi wa habari huku kuko hoi tabani. Sasa hatutaweza kuwa na uhuru wa uhariri na hatutaweza kufanya kazi ambayo ilitusababisha sisi tuanzishe chombo cha habari.
Nakushukuru sana Sungura Rose. Karibu, umesikia hoja.
Ya, nimezisikia ni hoja motomoto. Kwa kweli nashukuru tumepata kusikia kutoka kwa wenzangu. Mimi ningekuwa na mambo yafuatayo. Kwanza ni lazima tukumbuke kwamba bahati mbaya tunapoongelea waandishi wa habari hawa tunawaona kwenye TV sio waandishi wa habari, hawa ni wahariri. Tunapoongelea maslahi duni, sidhani kama tunaongelea maslahi duni ya wahariri. Nadhani tunaongelea maslahi duni ya waandishi. Na uliniuliza mwanzo kifanyeje. Sioni mimi kwa hali ilivyo mimi, na kaka Sungura atanichapa kama nakosea, sioni mahali ambako waandishi wanawakilishwa. Kama hao wanaowakilisha waandishi ndio hao tunawaona, nadhani inawezekana katika maeneo ya kufanyia kazi ni kupata sauti za wale ambao hawana, anaosema aliyokuwa anaongea kaka Matinyi, wanaotakiwa kuwezeshwa. Lakini hata mfano bahati mbaya sana hatukupata nafasi ya kuuliza labda waliokuwa kwenye kikao. Kuna wakati kulikuwa na sera ambayo ni silent ya serikali ambayo ndio mtangazaji mkubwa kuwa anatangaza na vyombo vya habari vya serikali, ambavyo leo waziri mkuu ametuambia kumbe tayari wao wana mishahara. Na niseme tena kwamba kumpa mwandishi mmoja posho hakukifanyi chombo cha habari kikasimama. Chombo cha habari kinataka malipo ya matangazo, malipo halali ya kazi aliyofanya. Na mimi nakubaliana kabisa na kaka Sungura, hii habari ya posho na vinginevyo na kupelekwa na yangineyo ni swala la mwandishi wa habari ambaye anafuatilia mambo ya serikali, kwa sababu primarily mwandishi wa habari yuko pale kama watchdog wa serikali, not the other way, kwa sababu ni serikali ambayo ndio isipokuwa na taarifa sahihi za kufanya maamuzi sahihi itasababisha madhara makubwa zaidi. Wizi mkubwa haufanywi na chombo cha binafsi, sio na cha dini, ni serikali tunaosoma CAG. Madhara makubwa ya maamuzi, sera ambazo si sawa zinasababisha madhara makubwa kwa wananchi. Kwa hiyo primarily kazi ya mwandishi wa habari ni kufuatilia na kuwa sambamba kama watchdog kwa niaba yetu kwa shughuli na maamuzi ya serikali. Kwa hiyo ninaposikia kwamba ndio atakayetoa posho, ndio atakayefanya nini, bado sioni kama tunafikia mahali pa kumpa uhuru wa uhariri.
Ngoja ngoja. Kwa hiyo akinipa posho sipaswi kuwa critical, sipaswi kwenda nje ya kile nilichosikia kutoka kwake.
Sijui ni jasiri gani anayeweza hivyo kwanza, na sijui mimi nitakuwa na sababu gani ya kupa posho uende ukaniambie maneno ambayo siyapendi. Sijui katika behavior science ya mwanadamu ambayo sio somo langu mimi. Labda kaka Sungura anaweza akawa na jibu la moja kwa moja kuliko mimi. Lakini tunazungumza kwenye innovation ya business models za media ambayo mimi ni mtaalam na kaka Sungura, ni kwamba ni lazima hichi chombo kiweze kujiendesha kama kinavyotakiwa kujiendesha, kiweze kuwa na rasilimali watu ambao wana uwezo wa kufanya kazi za uhariri zilizo huru, kazi ambazo zitaweza kuonekana zina thamani mbele ya wadau wakiwemo wanunuzi. Niweze kutoa shilingi 1000 yangu kwa sababu napata taarifa, lakini kama nitatoa hela ambayo nilikuwa Morogoro juzi juzi, wale watu wanasema hivi, sisi mpira, sisi, mimi naweza nikatangaza mpira kuliko ninavyotangaziwa. Kwa hiyo kwa nini nitoe kitu kwa kutokupata kitu? Lakini mwisho wa siku nakubaliana kabisa kwamba no amount of maadili na kadhalika that can put food on the table. Na ndio maana kaka Sungura anatuambia how can we do it pasipo kuharibu hayo maadili. Lakini tunarudi kwenye swala la msingi katika mabadiliko haya ya teknolojia ambako si tena citizen journalism, hana shida ya kubalance anything, lakini ndiko ambako watu wanapata habari.
To what extent tunaweza kuendelea ku withhold traditional maadili ya traditional media kama Azam na wengine, akabalance hiki, akafanya hiki, akatembee. Bila shaka kwenye citizen journalism hahitaji kutembea, ataingia kwenye mtandao, atapata habari, atachukua picha, ataweka. Wewe mpaka unisafirishe mimi kutoka Tegeta hapa mpaka nachelewa, you can imagine. Kwa hiyo ni mambo mengi zaidi ya kuyaangalia, lakini bila kusahau kwamba msingi wetu ni huo. Mimi narudi tena, tunahitaji, nilikuwa nafikiria tunahitaji vyombo vya habari hivyo vya watu mpaka kuwajaza kwenye gari kwenda kutoa habari ambayo moja bila shaka inayofanana. Ni maamuzi ambayo mimi kama mwekezaji ningefikiria mambo kama hayo. Why do I need you? Nilikuanzisha kwa sababu ya kutaka kuhabarisha, kubadilisha maisha ya watu ya kila siku, ama nilikuanzisha kwa sababu ya uchaguzi? Kwa hiyo baada ya uchaguzi miaka 5 ndio nitakuhitaji tena.
Kwa hiyo Rose, unachotaka kuniambia ni kama mfano aliotuambia hapa msemaji wa serikali Mubarak kwamba unajua tumeongea naye akiwa kwenye gari safarini kwenda kwenye ziara akiwa na waandishi wa habari japo hatukuwaona. Aina hiyo ya journalism ndio unasema haina maana, sio?
Sio modality ya kwenda, nasema mfumo mzima wa kwa sababu kuwapeleka is one thing, kuwapeleka waandike is another thing, wataandika ni jambo lingine. Tuna habari chungu zima sasa hivi za matukio nchini kwetu ambazo za maana nzuri, nyingine hata za serikali zinafanya mambo mazuri, tunazisikia wapi? Kuwepo ni kutoa, lakini ni confidence ya wewe ambayo una sponsor hiyo safari ambayo huna sababu mtu ya kuiquestion. Mimi kama mlaji nitaangalia habari ninayopata. Je, hawa waandishi watanipa habari gani? Leo nikitaka gazeti nisome gazeti gani? Labda nisome Mwanahalisi. Najaribu nakuwa huru kujisemea mimi kama mimi without biasness, lakini with a bias. Radio nataka kupata taarifa ya habari ya umeongelea mazingira, COP C20 ngapi, naipata wapi? Juzi tumetoka kwenye siku ya waandishi, kulikuwa na mkutano mzuri sana, tuliona manguli kina Edda Sanga kina nini, mkutano kaka Sungura anafahamu. Yameongelewa mambo makubwa. Hata pale pale aliandika ni Jamii Forums tu, vi clip clip kidogo. Lakini that was a master class. Mimi nimejifunza, nimechukua na notes. Kwa hiyo do you get my point? Kwa hiyo tukio, lakini je, shughuli ya uandishi wa habari ni matukio, ni mikutano, ni vikao, ni semina? Zile ni process tu indicators. Unataka impact indicators. Unaponipa matukio haya naenda kuyafanyiaje kazi?
Sawa. Nakushukuru. Muda wetu si rafiki sana. Ngoja niende kwa Sungura. Najua msemaji wa serikali tu kwa namna ambavyo alikuwa safarini hatutaweza kumpata tena. Sungura, tukimalizia hii hoja hii ya kuwezeshwa na uhuru wangu wa kiuhariri ama kiuandishi, kuna wanaosema kwamba kama nimewezeshwa ni lazima nimwambie mtazamaji ama msikilizaji wangu ama msomaji wangu kwamba niliwezeshwa, ili ajue kama kuna mengine sikuyasema ni kwa sababu ya uwezeshwaji huo. Ndio hoja ambayo inaweza ikafikirisha kwamba tuendelee kuwezeshwa, kutegemea uwezeshwaji, ama tujiimarishe kiuchumi ili tujiwezeshe wenyewe kuwa huru. Safari bado si rahisi sana. Sungura.
Ya, mimi nafikiri tusiwe na mtazamo sana wa kutafuta kuwezeshwa. Mimi nafikiri katika kufikiri kwa umakini zaidi, tufikirie tunaposema kwa upande mwingine kwamba mambo ya habari pia ni biashara, tufikirie basi hiyo habari kuwa ni bidhaa. Na kama leo hii kuna sabuni zinakuja kwa mitindo mbalimbali, ukienda supermarket kwa majina tofauti tofauti, manake ni ushindani huo ambao kila mtu unapoingia supermarket unafikiria ununue sabuni ya aina gani ambayo itakufanya kila siku uendelee kuinunua. Aliyehusika kutengeneza bidhaa hiyo au wanaotengeneza bidhaa za aina hizo wanashindana katika utofauti na upekee ili waendelee kuuza. Sasa iwapo tutazingatia kwamba habari nayo ni bidhaa, basi ni namna tunavyo package habari zetu ili zinunuliwe. Nadhani nilikuwa nimetoka kidogo, lakini nimemkuta Rosemary akimalizia pointi ya aina hiyo ya kumwangalia mlaji, na mimi naomba niweke mkazo hapo kwamba huyu msomaji au msikilizaji na haya matukio ambayo dada Rosemary ametoka kuyasema ya semina, washa na kadhalika, kuna upekee gani mwandishi akienda hapo atakao kuja nao ili awe ni yeye kama mwandishi huru, kwa maana ya kuongeza thamani ya kile alichokiona, sio kwa sababu amewezeshwa. Achilia mbali kuwezeshwa, ni namna ambavyo mtazamaji au msikilizaji atatamani kuendelea kumfuatilia huyu mtu ambaye ameingia katika ziara ya kiongozi fulani, lakini namna anavyojitofautisha na na watu wengine au waandishi wenzake wengine, ndivyo ambavyo atawavutia wasomaji na wasikilizaji wake kumfuatilia mahali popote wakisikia jina lake, ama kwamba atakuwa anafanya kipindi chake fulani, akisema tu kitaruka siku fulani saa fulani, watu watakuwa na attention ya kusikiliza, au kama ni mtu wa mtandaoni watakuwa na attention ya kumfuatilia. Sasa hilo ndio ambalo mimi ningezani kwamba litavutia yeye, sio kuwezeshwa, ni kuuza bidhaa yake ili apate rasilimali pesa, na rasilimali pesa hiyo imwezeshe yeye kufanya kazi kubwa zaidi ambayo itaendelea kumfanya awe na ustahimilivu na kuwa na uhuru zaidi wa kufanya kazi zake kwa namna kujitofautisha zaidi katika soko la habari.
Nakushukuru sana. Dakika moja ya mwisho Rosi, nimeiongeza thamani content au maudhui kama anavyosema Sungura, yamejaa kweli kweli. Nataka kuyauza sasa. Nani anaipandisha thamani ya kifedha ya hiyo content ama maudhui sasa? Wajibu wa nani? Maana yeye mwandishi amewajibika kwa nafasi yake, thamani ya kazi yake inaonekana, lakini bado atalalamika ninacholipwa hakina tofauti na yule ambaye hajaongeza thamani.
Akishakuwa ni mtu aliongeza thamani atategemewa. Ni yule mtu ambaye anaambia asipokuwepo fulani haiwezekani. Kwa hiyo naturally ujue kwamba wakati gani wa kujiuza. Lakini nisimalize dakika yangu bila kusema kitu kimoja. Kaka Sungura amezungumzia mfumo. Nikumbushe tu Kaka Sungura, kuna wakati program ambayo yeye alikuwa ameisimamia, Tanzania Media Foundation, iliwekeza sio kwa watu, ili hela nyingi kutengeneza mifumo, kuweka systems, kununua vifaa.
Wakati ule Media Fund
Ndio tunarudi pale pale, imekwenda wapi? Yamekuwa vipi matokeo? Tulitegemea kipindi hichi sasa tungeanza kuangalia matokeo. Na mimi nataka nimuombe Kaka Sungura na whoever ananisikiliza arudi kutuambia vile vitu vimeenda wapi, ndio tutajua kwamba tatizo ni nini, kama sio sisi wenyewe kujua wajibu wetu. Narudi tena, tumebadilisha modus operandi ya uandishi wa habari. Hatuangalii tena ni nani mlaji, tumewageuza walaji ni hawa wawekezaji, ni hawa ndio maana vyombo vingi vinazungumzia siasa. Kuna mambo mengi ambayo huhitaji hata kuumwa kichwa, watu wanatafuta wayapeleke kwa watu. Kuna mambo ya kama mnasema ya mazingira, kuna mambo ya chakula tunazungumzia sasa hivi Africa Global food transformation na kadhalika. Hata huyo wa hali mazingira si na environment, hata asingehitaji kuombwa kukuona, angejua kwamba kama ilivyo. Na haya mengi jamani, kusubiri kauli mbiu, kwa sababu hata haya tunayoongea maadili na mengineyo yalikuwepo.
asingehitaji kusubiri kauli mbiu.
Ndio maana juzi tulikuwa kwenye mkutano ambao tulikuwa na kina Edda Sanga, tulikuwa na kina Jenerali, na mimi niliongozana na Mama Eda, tumefika airport tukaanza kuongea, hey, mwanamke wa kwanza kusema taarifa ya habari. Wale vijana ambao sio generation hiyo wakasema Edda Sanga, na hawamjui ni nani. Ndio legacy. Msikilizaji anataka kukuamini wewe. A messenger has to be credible, trustworthy. Nimejifunza neno jipya juzi juzi Dodoma, entrepreneurial journalism, sio uandishi wa kufanya biashara. Ndio maana nikasema mimi bado na challenge hata Azam, mkitaka kusema habari za waandishi wa habari, nataka niwaone waandishi wa habari, sitaki kuwaona wahariri, kwa sababu kwenye vyombo vya habari tayari kuna classes.
Sawa.
Nataka nisikie kama huyu kweli anawakilishwa, kwa sababu ninapoongelea haya mambo ya shida, na macho yangu na masikio havifanani na kinachoongelewa. Kwa hiyo kumove agenda ya advocacy ni lazima kuwe na empathy, uhalisia, ili unapoongea sera yako, unaposhawishi mtu ashawishike kwa senses zote ambazo tumefundishwa darasa la 4B. Thank you.
Nakushukuru sana. Nakushukuru sana. Sungura, kwa sababu Rose ametaja jambo linalohusu mahala ulikokuwa zamani, ungependa kusema chochote? Media Fund wakati ule, sasa Media Foundation, licha ya kwamba sasa wewe uko MCT, matarajio yake ni kwamba uwekezaji mkubwa wa wakati ule wa kutoa ruzuku kwa waandishi wa habari na vyombo vya habari, tungetarajia kwamba tunaona mambo makubwa sasa kuliko kusubiri kauli mbiu ndio tuanze kufikiri kuandika, wakati kauli mbiu ingepaswa kufata yale ambayo ni ajenda zetu za kimedia.
Please. Ulifanya kazi kwenye misingi.
Nafikiri kikubwa ninachoweza kukisema kwa hilo ni namna ambavyo leadership, yani uongozi katika hivyo vyombo vya habari ambavyo mfuko wa vyombo vya habari wakati ule uliwekeza kwa vifaa, wengine walisaidiwa kutanua masafa yao kutoka kusikika labda katika mkoa mmoja au miwili kusikika labda katika mikoa 10, na lengo ilikuwa ni kwamba kwa kuongeza coverage yao ilikuwa pia kuvutia zaidi biashara au rasilimali pesa zaidi ili waweze kujisimamia vizuri zaidi. Sasa nini kimetokea? Nafikiri tuna haja pia ya kufanya utafiti kujua nini ambacho kimeendelea tangu wakati ule ambapo mimi nimeondoka katika mfuko huo mwaka 2018 mwanzoni, na miaka sasa 4-5 baadaye kilichoendelea au kinachoendelea ni nini? Ni swala la kufanyia utafiti kujua kama uongozi ambao uko katika vyombo ambavyo viliwezeshwa unaendelea namna gani. Lakini iko mifano ambayo kwa haraka haraka naweza kuikumbuka. Kwa mfano, kulikuwa na uwekezaji mkubwa wa zaidi ya milioni kama 300 400 hivi katika chumba cha habari cha Mwananchi kwa masuala ya innovations na digital, kwa maana kufanya transformation, na nafikiri naona bado kuna matokeo yanayoonekana ya nguvu katika masuala ya mtandao, hata Upendo TV na mahali redio nyingine inaitwa Standard iko kule Singida.
Upendo TV. Hata Upendo TV mkumbushe.
Sasa nafikiri kutaka kuwa na majibu sahihi nini kinatumika kutokana na uwekezaji ule, ni muhimu tufanye utafiti, na hata wale ambao wapo leo TMF wangeweza kufanya hiyo survey ili kujua je, bado kuna changamoto gani ambazo zimejitokeza. Lakini kama umenipa huu ni muda wangu wa mwisho kusema, nisingependa kumaliza bila kusema kwamba kuna kitu moja muhimu sana ambacho kinastahili kufanyika, ambacho ni utafiti wa maudhui kwa maana ya audience research.
Sawa.
Nadhani hiki kitu kimekuwa hakifanyiki kwa mtazamo wangu haraka haraka, na kama ambavyo nilitolea mfano kwa mfano wa bidhaa zingine za kawaida, nimetolea mfano wa sabuni, lakini mimi naamini wazalishaji wowote wale wanafanya utafiti kwamba kwenye soko nini kinachohitajika na kinahitajika kiwe kwa namna gani. Mimi nadhani bado tungechukua modo ile ile kwamba hata katika habari lazima tufanye utafiti wa maudhui. Wananchi au walaji, wasomaji, wasikilizaji wanahitaji maudhui gani, kuliko vile tunavyoweza kufikiri kwamba kwa kuwa serikali imetuambia kuna tukio liko mahali fulani, kuna kongamano mahali fulani, na sisi tunasukumwa na upepo huo wa press conferences bila kujiuliza, je, hiki ndicho ambacho wananchi wanakitaka? Wananchi ambao wana shida ya maji, wananchi ambao wana shida ya vituo vya afya, wananchi ambao wana shida ya matibabu na mengineyo. Tumefanya utafiti kujua jamii ingetamani taarifa gani ambayo itabadilisha maisha yao, na ambayo kwa kweli kama ambayo mtu angekimbilia bidhaa yoyote kwenda kuinunua na akaiona ni ya muhimu kwa kuinunua, ni pakeji ya habari ya aina gani ambayo msomaji au msikilizaji angelitamani kwa gharama yoyote aisome, aisikilize, aifuatilie kwa sababu inabadili maisha yake. Sasa hilo naliona ndo kama upungufu ambao upo, na ningependa kumalizia kwamba bado kuna haja kubwa ya kufanya utafiti wa maudhui ambayo ndio yatuongoze yawe ni more of public audience driven content, maudhui ambayo yanaendeshwa na walaji na sio yale ambayo tunaamua sisi wenyewe katika vyombo vya habari au kwa misukumo ya kisiasa na wepesi wepesi fulani usiozingatia umuhimu wa nini jamii inataka.
Nakushukuru sana kwa wito wa kiutendaji. Wanasema call for action, eh? Nakushukuru sana Ernest Sungura kwa kushiriki nasi katika Mizani ya Wiki, na asante sana kwa maoni na ushauri ambao umetoa. Nakushukuru sana.
Asante.
Asante sana. Na pia tumekuwa naye Mubari Matinyi, huyu ni msemaji wa serikali ambaye tayari ameendelea na majukumu mengine. Nikushukuru sana Rose kwa kushiriki nasi. Rosemary Kitwange ni mwandishi wa habari na mkufunzi.
Mkongwe, nimeshazeeka.
Wakati mwingine unapenda kujiita mkongwe. Nakushukuru sana kwa kushiriki nasi na asante kwa mawazo.
Asante.
Asante pia mtazamaji kwa kuwa nasi. Mimi ni Faraja Sendegea. Hoja kubwa iliyotuleta pamoja ni siku ya kimataifa ya uhuru wa vyombo vya habari, wajibu wa vyombo vya habari na changamoto zinazozunguka tasnia hii, tunatoka vipi? Asante kwa kuwa nasi.